Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum wa kaifa asbahtum ikhwani? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa rahimakumullah. Ndugu zangu katika ile grupu, vipi hali zenu? Habari za kuamka, habari za asubuhi. Natumai kwamba itakuwa mwazima nyote. Katika shuruti za grupu ni kurushwa audio za shuyukh alkibar almarufin alsalafiyin, wale ambao wanafahamika wanatambulika, mashekhe wetu wakubwa, hafidhahumullah waljamii, Allah hifadhi wote kwa ujumla, wa rahima man taqaddama minhum ila alakhirah, na Allah mrahimu wale ambao washatangulia katika wao kwenye akhira. Ndugu zangu, kuna jambo muhimu ambalo kuna mzee hapa mtaani nyumbani, mtaani kwetu, ameniagiza muhimu sana, hakuna budi kulifikisha kwenu, laala tukapata ufumbuzi wake. Jambo lenyewe ni kwamba huyu mzee ana mwanawe takriban ana miaka ima kwenye 14, 15 hapo, baina ya hiyo 14 na 15. Huyu kijana amekuwa mtundu vibaya sana, yani amekuwa mkaidi, amekuwa mwizi, amekuwa na tabia mbovu. Mzee kajitahidi na kumwomba Allah kumfundisha maadili, kufundisha chuoni, skuli, lakini mambo bado amekuwa magumu. Sasa akaniagiza akanambia nimtafutie madrasa, kama ni Tanga, kama ni Zanzibar, kama ni Pemba, yani Unguja, kama ni Pemba, kama ni Dar es Salaam au Arusha, yani haya maeneo mikoani humo ambamo mna jirani jirani na maeneo haya, lakini hususan kwa Tanga au hata Dar es Salaam pia, ambapo atakuwa ni boarding, watakuwa wanasomeshwa Qur'an, na hata kama atakuwa na masomo mengine yapo ya dini ya lugha yani zaidi, lakini sana sana Qur'ani, ni kuhifadhi Qur'an. Hala wakadhibitiwa vizuri kwa yeye kijana wake kwa hapati kutoka. Mawasiliano ya yule kijana kuhusiana na matumizi labda vitabu, matumizi ya mavazi, matumizi ya kuumwa na matumizi ya malaji, kula, iwe ni baina ya ile mzazi na baina ya wale walimu, lakini yeye iwe hapati ruhusa hata dakika moja kutoka nje. Ikhwa, kama chuo hichi kipo, basi naomba msaada, kwa maana kwamba mnieleze kilipo, na kama itawezekana nipate namba za hao mudarisin walimu, baadaye nimpe mzee nipate tuwaunganishe, ampeleke kijana wake inshallah. Nafahamu kwamba adalu ala alkhair kama kafailihi, atakayemjulisha mwenzake kwenye khairi kama kana kaifanya. Halafu sadaqatu jaria, mtu akituongoza katika hili tukafanikiwa, basi kijana huyu atakavyotengenea, basi ni mtu anaandikiwa yeye katika mizani yake ya mema. Nafikiri itakuwa nimeeleweka, pamoja na kwamba fasaha yangu ya kuzungumza ni ndogo, lakini tu biidhnillah azza wa jalla itakuwa ikhwa amenifahamu, na kwa wale ambaye hajanifahamu basi hata ni nini nitafahamisha tena. Lakini pia nazidi kuomba radhi kwamba katika shughuli za grupu hili lililolizungumza mimi silo, kwa hiyo mtanisamehe ikhwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya akhi, ya akhi alkarim, barakallahu fika. Sasa kweli katika hilo ndugu yangu, kuna kituo kimoja kiko madhubuti sana kwa watoto kama hao, walakin tu sio kituo chenyewe, isipokuwa na huyo mtoto kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mzee wake yuko tayari, basi amlete Markaz Ibn Mubarak rahimahullahu taala iliyoko Kiluvya Madukani, Kiluvya Madukani, Dar es Salaam. Barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Lakini tambihi katika hilo, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa tuwapo tunachomwomba mzee wetu kama amefikiria hilo ni jambo la kheri, lakini tambihi, tunazizindua nafsi zetu na kuizindua nafsi yake mzee wetu ya kwamba anatakiwa tu anuie kwamba kijana wake ampeleke si kwa maslahi ya kuacha utundu, bali Anuie katika moyo wake ampeleke kijana wake kwa maslahi ya kuitafuta ilmu ya kisheria.
قال لا تخف.
Huenda hilo likawa asbabu ya Allah kujalia moyo wa kijana wake kuzinduka na kurudi katika mlengo wa sawa. Barakallahu fik.